Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa Clouds TV. Hii ni Take One kwa hisani kubwa kabisa ya Tigo. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na nina furaha sana kukutana na wewe Jumanne hii ya leo. Ninachokuomba tu endelea kuwa hapo mbele ya runinga yako na tuwe sote mpaka mwisho wa Take One. Karibu sana.
Take one and action.
Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Take One kwa wiki mbili mfululizo, utakuwa umegundua kwamba tulikuwa na msanii mmoja ambaye ni Steven Kanumba, na hii yote imetokana na maombi yako wewe, kwa maana ya watu wengi walikuwa wakituma message kupitia namba hiyo hapo ambayo unaiona mbele ya Take One, wakitaka kumuona Kanumba ndani ya Take One, wakitaka kujua maisha yake na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana nikaamua kufanya exclusive yake yeye kama yeye ili uweze kumjua zaidi, na kuna mengi ambayo umeyajua labda hukuwahi kuyajua hapo mwanzo kuhusiana na maisha yake ya utoto, kuhusiana na maisha yake binafsi na vitu vingi vingi sana. Lakini kubwa leo naweza nikasema kama tunamalizia hivi, kwa sababu watu wengi hupenda kujua kwamba okay fine, tunamuona msanii lakini mafanikio yake yakoje. Kiujumla sasa hivi Kanumba ana kampuni ambayo inaitwa The Great Film, na hii inashughulika na mambo ya filamu, ila zaidi ataelezea yeye, ila ni kwamba labda kama amejenga, anamiliki magari, na kama anamiliki labda ni mangapi, nini kingine ambacho anafanya. Endelea naye kidogo tu uweze kuyajua hayo yote, alafu nitarudi na wewe ili tuweze kuendelea na mambo mengine ndani ya Take One.
Take one and action.
Turudi kwenye Kanumba The Great Film. Nazungumzia kampuni yako. Najua hilo pia ni moja kati ya mafanikio ambayo unayo, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanamiliki kampuni.
Okay.
Kazi hasa ya Kanumba The Great ni nini kama kampuni?
Kutengeneza sinema. Okay. Natengeneza sinema, movie ndio kikubwa zaidi. Inaibua vipaji kwa uwezo wake na kwa nafasi yake. Ya. Lakini pia kupitia kampuni yangu nimekuwa nikialikwa sehemu mbalimbali kama za kuweza kusaidia saidia kulingana na kile kidogo ambacho nilicho nacho. So naweza katika Red Ribbon na nini kuchangia na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini basically
Hivi Red Ribbon ilichangia ilikuwa ni how much?
Red Ribbon ilikuwa ni nilinunua kadi ambayo unanunua kwa pesa, then kuingia kule ndo nikachangia nafikiri kama 2,200,000.
No, okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi ndivyo hivyo kwamba Kanumba The Great Film basically yenyewe ni kutengeneza sinema, na kupitia kutengeneza sinema basi ndio unaweza kuibua vipaji vya watu tofauti tofauti.
Watu tofauti tofauti.
Yeah.
Katika vipaji vyote ni kipaji gani ambacho unajivunia mpaka sasa hivi kwamba nimemtoa huyu na kasimama and I'm happy?
I say wengi wengi nimeshatoa wengi kwa watoto au watu wazima.
Wowote.
I say najivunia Jennifer, najivunia Patrick sababu Jennifer mwenyewe na wazazi wake ni mashahidi ya hata kazi mbalimbali zinazokuja. Nimemuibua mtoto mwingine hivi anaitwa Sofia, na simu zao ni nyingi katika Big Daddy anahitajika. Lakini unaweza kuangalia moja ya vitu ambavyo unajivunia, mmoja Sofia hata imebidi ahamishwe shule alikuwa akisoma mwanzo kwa sababu ya unajua unapoingia, ndicho ninachokwambia, ukiwa inspire watoto hawana kinyongo, wenyewe wanajua jinsi ya kukupokea vizuri. Kwa hiyo ibidi ahamishwe hadi shule, aende shule nyingine ambayo kwa sababu amekuwa ni kama lulu, unajua kila mmoja, kwa sababu ukiangalia ni kadogo, alafu mtu anaangalia uwezo wake.
Ni kweli.
Lakini pia nimeibua wengi, kina Pacho, kina Imamu Yamba, unaona. Kuna kina Wema Sepetu kwa waigizaji nimeileta. Kuna kina Shaze Sadri, wengi hizi. Kwa na kila mtu najivunia kuwepo kwake katika industry kwa nafasi yake.
Na okay.
Siwezi kusema huyu ni beta kuliko huyu, ila kwa sababu mimi ni kama baba, kwa hiyo siwezi kubagua.
Take one and action.
Unazungumziaje swala la maproducers ambao labda hawawezi kufanya kazi na msichana mpaka wamtake? Kwa sababu kuna wasichana wengine wanakuwa wanalalamika kwamba okay fine, mtu anakuwa na kipaji lakini ukienda pale mpaka utakwe na producer, mpaka utakwe na director ndio uweze kufanya kazi. Labda kwenye kampuni yako ama wewe binafsi unalizungumziaje hilo? Ushawahi kufanya kwa mchezo labda?
Binafsi ili wanalipinga kwa nguvu zote. Sijawahi kuliona katika movie industry. Sijawahi kuona msichana anapewa role kwa sababu amelala na mtu fulani. Sijawahi kuona mtu analazimishwa afanye ngono kusudi apewe role fulani. Huu ni uongo mkubwa ambao watu wanakuwa Tena wanaupa promo kubwa sana, ni uongo.
Lakini mbona kuna wasichana ambao wanasema kwamba ni kweli hivyo vitu vipo?
Wapo watu ambao wakishindwa kumake katika industry wanatafuta visingizio vingine. Kuna watu ambao ni watovu wa nidhamu katika industry ambao ni wengi, sio wasichana tu, hadi wavulana. Unajua, anapofanya utovu wa nidhamu wakati huo anakuwa hajijui, ndio kama ulivyosema mwendo wazimu, wakati huo anakuwa hajijui kama yeye ni mwendo wazimu. Kwa wakati anafanya ile haya matatizo, hajui kama kuna watu wanawakwaza. Unaona? Na industry sasa hivi imekuwa kama kijiji. Saa nyingine mimi unamkasi bwana, namtaka Kanumba, ai Kanumba mchukue, lakini da msumbufu, hakuna anayetaka uende ukamsumbue kwenye kazi yake. Kwa hiyo ukitenda jema si rahisi sana kuonekana, lakini ukitenda ujinga ni mara moja tu hujaeleweka. Umeona? Kwa hiyo ukishautenda ule, kila mmoja hata hakuna anayetaka kumharibia kazi yake. Kwa kila mtu hata watu kutumia. Kwa hiyo wengi wao wanakuta wamekumbwa na hili tatizo. Sasa matokeo yake anaanza kuhisi, kuanza kutafuta, pengine nilitakwa. Kiukweli mimi sijawahi kuona mtu ameng'ang'anizwa kwa ajili ya kupewa roho. Sijawahi kuona. Mimi nimeona katika industry watu wana date. Yaani wanatoka kimapenzi.
Ambao ni kawaida.
Kitu ambacho ni kawaida. Mimi nimekuwa nikiimba kwaya kanisani, nimeona watu wanatoka kimapenzi. Maofisini watu wanatoka kimapenzi. Kwa kwenye industry watu wakitoka kimapenzi sio kosa. Sasa ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini kusema kwamba na hii hapa script lazima tufanye ngono ndio nikupa, ni uongo. Sijawahi kuona hiyo kitu.
Take one and action.
Labda usafiri wa aina gani ambao unautumia kwa sasa hivi, na ni hiyo hiyo ama kuna mengine ama ikoje?
Nikiwa production natumia gari yangu ya production ya Hiace. Nimeweka chata nyingi kwa ajili ya production. Wakati mwingine natembelea gari yangu V8 Lexus. Wakati mwingine natembelea gari yangu GX. Yep.
Na okay, so
Kwa inategemea wakati mwingine na event, kama naenda event fulani, acha nitoke na gari hii. Yeah, kama naenda production ya. So unajua production sometimes unakuwa uko rough, unajua. Kwa hiyo, wacha nitoke na hii.
unakumbuka nini zamani wakati unaenda Kaole? Ukiangalia watu wanapita barabarani wana drive.
Nakumbuka msoto tu. Nakumbuka msoto, lakini si laumu kwa hiyo msoto, kwa sababu ilikuwa kama ni chachu ya mimi kunifanya niongeze bidii kwa kila jambo ninalofanya.
Na usafiri gani ambao ulikuwa unautumia kipindi kile mara nyingi?
Mamwe dala dala. Dala dala. Kwa napenda sana dala dala na ma DCM.
Enzi hizo. Na nauli ilikuwa haipigipigi chenga sometimes.
Unajua wakati naingia Kaole pia nilikuwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo wakati mwingine niko na sare za shule, kwa hiyo kipindi kile unalipa 50, kwa wengine nilikuwa naenda na kama sina sare za shule wakati mwingine naweza nikawa na kitambulisho changu. Kwa hiyo
Unakiweka pale.
kija mkubwa anampisha nakaa, mimi namuonyesha kitambulisho na 50 yangu. Yeah.
Na okay. Dream car yako ni nini? Ni moja kati ambazo unaendesha ama una dream car ambayo unatamani uje kuendesha siku moja?
Kwa kweli sijui, kwa sababu nakumbuka wakati naanza kuigiza gari yangu ya kwanza kununua ilikuwa Starlet. Na ulikuwa huwezi kuniambia gari yote zaidi ya Starlet. Mimi nilikuwa na dream yangu kwa nipate Starlet. Lakini nilivyoipata Starlet baadaye nikaona, kwa nini siwe na baluni? Kaendesha baluni, baadaye nikaona, kwa nini nisiwe juu? Basi ngoja ni fight, nikawa na RAV4. RAV4 ikaja Harrier, unajua Harrier. Baadaye nikawa naona tu waheshimiwa wanatembea. Kwa hiyo sio kusema kama mimi kama nina dream car, Yaani ni kile ambacho unajua ukiwa nacho unakitumia afu unakichoka, unatamani kubadilisha, ndio inakuwa vile.
Ni stages tuseme.
Yeah, stages kulingana na kimfuko chako na kinavyokuruhusu.
Sasa hivi uko na Lexus, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi unawaza gari gani? Kwa sababu lazima kuna gari nyingine ambayo unakaa unaangalia unasema I wish. It's not necessary uwe nayo, lakini natamani hii gari.
Nafikiri kwa Lexus hapa nimemaliza. Yaani ndo nafikiri ndo inabidi niangalie mambo mengine zaidi.
Na okay.
Yeah, na ndio maana nakwambia nina gari ya juu na gari ya chini na gari ya production na gari nyingine na nini, kwa vitu vingine unaangalia mambo mengine kwa sababu maisha sio magari tu. Magari ni asset ambazo zipo za muda, unajua. Zipo za muda, zinakuja, zinaondoka. Unaweza kuwa nalo afu kesho isiwepo tena. Ni kama barafu zile.
Labda una mjengo somewhere ama unapromosha mjengo somewhere.
Vitu kama hivi vipo. Na kama wasanii ambao tumesota kwa tunatambua kwamba Ulikuwa na malengo gani mtu na ulisema unataka kufanya nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, kama vipo basi vinaandaliwa.
Na okay.
Yeah.
Take one and action.
Mimi nataka kumjua Kanumba wa kawaida ni mtu wa aina gani? Tunakuona kwenye TV unaigiza characters tofauti tofauti. Unaweza ukaigiza pastor, unaweza ukaigiza mtu tu ambaye ni wa hali ya chini, wa hali ya juu, na mazingira yote ambayo umeshawahi kuigiza, labda wa huzuni, wa furaha. Lakini Kanumba wa kawaida yupoje?
Kanumba wa kawaida ni kama alivyo binadamu wa kawaida yule aliyekulia katika mazingira ya kawaida ya kawaida kabisa, akasoma shule za kawaida. Kanumba ni yule ambaye hajabadilika tangu kipindi kile, labda yuko maybe kanisani, unajua, mpaka sasa hivi ni yule yule, hajabadilika. Ni mtu ambaye hapendi ugomvi, anapenda kushauri na anapenda kushauriwa, anapenda kusoma, yani anapenda adventure, nikimaanisha hivyo kwamba anapenda adventure, anapenda kusoma vitu vingi ambavyo sivijui. Yani napenda kila siku kichwa changu kiwe kina vitu vipya vilivyo katika industry, ambavyo viko katika industry, ambavyo vingine ambavyo ni vya kuhusu maisha kabisa, kuhusiana na dunia ya.
Na okay. Starehe yako ni nini Kanumba? Kila mtu ana starehe yake.
Starehe yangu mimi napenda kusikiliza muziki.
Na kuna kipindi ulikuwa unaimba, I remember. Ama ilikuwa ni katika maigizo tu?
Nafikiri katika acting tu.
Haujawahi kuimba? Haujawahi wewe mwenyewe labda kurekodi chochote
Yaani hata nikirekodi na rekodi mimi kwa ajili ya yani kujiburudisha mwenyewe nafsi yangu basi.
for fun?
For fun, yeah.
Lakini ulishawahi kuimba, yani kurekodi tu nyimbo zako for fun, yani ni kitu ambacho unakipenda.
Mara kibao mimi nilikuwa mwanakwaya kanisani. Nilikuwa napiga gitaa, magitaa, nilikuwa napiga keyboard, nilikuwa napiga drum, nilikuwa naimba mbele. Unaona? Hata mashuleni pia nilikuwa na participate katika bendi mbalimbali, unajua nilikuwa naimba, hakuna kifaa ambacho sijui kupiga mimi. Kuanzia piano, guitar, si drum nilikuwa napiga. Nilikuwa naimba, unajua.
Na okay.
Kanisani nilikuwa natunga nyimbo pia, ndo tunaimba kanisani. Kwenye kwaya nimeimbia hadi kwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo uimbaji sio kwamba nasema for fun kwamba sijui, anajua.
Unajisikiaje kuwa Kanumba huyu ambaye yupo sasa hivi tunaongea naye?
Najisikia vizuri kwa sababu naamini tangu nikiwa tumboni kwa mamangu Mungu alijua nakuja kuwa mwigizaji na akanibariki katika hili. Umeona? Kwa hiyo kwa kunifanya hivi nilivyo najisikia faraja na namshukuru yeye pia.
Na ukipita mitaani labda watoto wa mama, huwa reaction ikoje?
Kwa kweli reaction huwa ni kubwa sana. Ukiangalia watoto mara nyingi watoto sijui wakati mwingine wanaona kama mtoto mwenzao, unajua, labda ni kutokana labda ya zile baadhi ya sinema ambazo nacheza nikiona watoto wenzao. Kwa hiyo watoto wamekuwa kama ni mashabiki wangu, yani namba moja, wa karibu sana kuliko mtu yoyote. Ni watu ambao mnashindwa kuficha hisia zao popote pale wanaponiona. Unaona? Na inashangaza unakuta kitoto hata kidogo ndio kama kinajifunza kuongea. Lakini ndio kikuta kinazungumza hata Kanumba yenyewe haiwezi kutamka, lakini kinaelea hivi. Kwa hiyo watoto kwangu wamekuwa ni watu wa muhimu, wamekuwa ni mashabiki wangu namba moja. Na jamii nyingi, yani baada ya watoto ndio wengine wanafuata.
Na okay. Na wasanii gani ambao unawakubali sana hapa Bongo, wawili wa kike, wawili wa kiume, ambao uigizaji wao unakuvutia wewe kama Kanumba?
Nampenda Mona Lisa, uigizaji wake, napenda Rose Ndauka. Yeah. Nampenda JB, uigizaji wake, napenda Cloud. Yeah.
Na okay.
Take one and action.
Kuna kitu ambacho nataka nijue kutoka kwa Kanumba, ukizingatia ndio mtu ambaye yuko humu ndani, nazungumzia ndani kwenye filamu, ni producer at the same time ni muigizaji, lakini ana play parts nyingine tofauti tofauti kama kuandika story na vitu vingine. Mara nyingi mimi naamini ili tufike mbali ni vizuri zaidi tuangalie yale makosa yetu ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa maana yale mabaya, kwa sababu kuendelea kuangalia mazuri haisaidii kitu. Wewe kama producer, wewe kama mmoja kati ya waigizaji wakubwa, ni kitu gani ambacho kwenye filamu zetu, ukiachana na ya kiteknolojia ama ya kiufundi zaidi, kuna yale makosa ambayo yanakuwepo tu, labda ni vitu ambavyo vinaweza vikarekebishika ama ni vitu ambavyo vinatokana na uzembe ama chochote, ni vitu gani vya aina hiyo ambavyo vinakukera kwenye filamu zetu?
Ni mapungufu ambayo yapo, ambayo nisitumie lugha kama ni kera, nitakuwa nawakatisha tamaa wenzangu, lakini sema ni mapungufu ambayo tunaweza tukarekebisha. Kitu cha kwanza ni tuje katika acting yenyewe ya waigizaji, ku overact. Labda nitumie lugha hii kidogo, ku overact.
Yani kuzidi ule uhalisia wa kawaida, yani
Maisha yangu katika acting huwa naamini katika kuwa natural according to the character, ndio na wanapenda vile. Kwa hiyo kwanza katika acting kwamba na tusi overact, tusi overact wala tusicheze chini ya kiwango, bali tuende vile, kwa sababu sisi uzuri tunacheza African story ambazo ni reality kulingana na maisha yetu. Kwa hiyo hilo kwanza katika acting, lakini pia tuwe na tukipata watu makostumia ambao ni professional wataweza kutusaidia katika hili, lakini kama tukikosa basi tupate si wenyewe tujitahidi kusoma kuvielewa hivi vitu costume. Cha pili ni katika production zetu, mimi nawapongeza producers na director wengi wanajitahidi, kwa sababu industry yetu jinsi ilivyoanza kila mmoja anajua, unaona.
kweli
Lakini leo nasema kama wa Nigeria ambao wameanza kitambo zaidi ya miaka 20 na kule, almost kama tuko nao pamoja. Ukiangalia tuko nao pamoja.
quality na nini.
Quality tuko nao pamoja, hata creativity, japo wapo wengine wa Nigeria wanaanza kukimbia kwa sababu production zao wanakuwa kama zinakuwa za wanakushirikiana na watu wengine kutoka Hollywood, unajua. Yeah. Lakini ukizungumza ile ya kawaida yote ni kama wote tuko nao sawa. Ila sasa katika quality tujitahidi, katika sauti tujitahidi, katika sauti, katika picha, picha iwe nzuri inayosomeka.
Yeah.
Lakini ubunifu ni muhimu sana, kwa sababu story inapoanza always story lazima ni attract mimi niendelee kuiangalia. Unaona? Lazima iwe na upya. Nataka nitofautishe maisha yangu ya kawaida ninayoishi na napoingia kwenye movie. Unaona? Kwa story lazima iwe, yani nicheze story ninavyotaka yenyewe, sio nicheze mimi ninavyotaka. Ubunifu uwepo katika kuanzia kwa scriptwriter, zile dialogue anazoandika, yale maneno yawe yana ubunifu. Na ndio maana hili ni tatizo mojawapo la script zetu hapa nyumbani. Unakuta scene ni ndefu sana, lakini ukija kuisikiza sana scene nzima unakuta point zilikuwa ni tatu tu, lakini imechukua labda dakika 5.
Ambao kwa hiyo ingeweza kufupishwa,
Angeweza kufupisha pale, akifupisha inakuwa ni short lakini iko clear, kila mmoja anaelewa. Madirector wengi tulio nao, tunao wale madirector ambao ni anakaa kwenye monitor anaangalia quality nzuri na ni nzuri ambao vitu wanajitahidi, lakini art director ataangalia hata dialogue unazozungumza wewe. Penye L uweke L, ya penye H weka H.
sio R
Ukija katika production lazima make sure kwamba character inaenda sawa na story, yani wale macharacter ulioweka wanaenda sawa na story. Nisiforce kukuweka kwa sababu ni labda ni muda mrefu mko kining'ang'aniza bana, naomba kazi, naomba kazi, naomba kazi, unaona. Na hili ndio tatizo hapo, wengine wanapokuja wanasema labda kupaka nilale naye labda ndo ananipa kazi. Hapana, sikupi casting kwa kukufurahisha, nakupa cast kulingana na hadithi inavyosema, ndio nakupa wewe.
inavyosema.
Unaweza tukakaa karibia hata mwaka sijawahi kupata hadithi ambayo inaendana na wewe, basi inabidi usubiri mwaka. Umeona? Kwa hiyo ni vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuvifanye sisi katika industry yetu. Hayo ni mapungufu ambayo tulionayo,
Take one and action.
Kitu gani ambacho unatamani sana kuzungumza, hukuwahi kupata nafasi ya kuzungumza popote pale? Kinaweza ikawa kizuri, kinaweza ikawa kibaya, chochote kile.
labda kwa wasanii wangu, kwa wasanii wenzangu, tupendane. Upendo unaozungumzia mimi ni upendo ambao unaweza ukasimama hadi ukawa balozi wa mwingine. Unaona? Yaani leo hii niko na wewe, lakini hata nisipokuwa na wewe kule kule nakokwenda bado mimi ni balozi mzuri wako, kwamba nitanena ukweli juu yako na ulio uongo nitaupinga. Sio nikutane na uongo kule basi na mimi niongezee uongo just ku destroy image yako. Uongo na unafiki ni kama njiti ya kiberiti. Unajua ni ndogo, lakini ukiwasha inaweza kuunguza poli zima.
Alafu mtu akiangalia hapo inavyoungua hawezi kuamini kama kilikuwa ni kinjiti tu cha kibeti kimeunguza pori zima. Ndivyo ilivyo. Sasa uongo na unafiki inakuwa ni kitu ambacho kibaya sana. Na hapana mafanikio palipo na uongo. Unaona, hapana mafanikio. Ila nimeyaona mafanikio palipo na umoja wa kweli na upendo wa dhati. Ila izungumza si kwa wasanii wote tu, yani wasanii wa design yote tu, sio waigizaji tu, hata vyombo vya habari kuwa na upendo wa dhati, kwa sababu isifikie hatua fulani, kwa sababu wewe unipendi mimi, basi kizuri changu chote ukigeuze kiwe kibaya, kwa sababu unipendi. Either wewe ni mtu, either wewe ni chombo cha habari. Kilicho cha kweli kimulike, kionekane ni cha kweli kwangu. Kilicho cha uongo basi kipinge, kionekane cha uongo. Unaona? Ya, ndicho naweza kusema.
No.
Panapohitaji kushikamana basi tushikamane. Yaani kama vile wakati wa njaa basi njaa wote ituume, wakati wa kula tule pamoja. Wakati wa majonzi basi wote tufarijiane.
Take one and action.
Leo ndio inaweza ikawa siku ya mwisho kabisa kuniona ndani ya Take One. Unaweza ukashangaa siku ya mwisho kivipi, lakini baadaye utapata kujua zaidi kwa maana ya mwisho wa kipindi. Lakini kama ni mfuatiliaji wa Take One, kuna filamu ambayo niliwahi kuizungumzia ndani ya Take One inafahamika kwa jina la Fimbo. Hii ni filamu ambayo ilikuwa inahusiana na fimbo ambayo inapiga watu tofauti tofauti, na sababu ya kupiga watu ni kutokana na kijiji hicho kugubikwa na kitu cha kuozesha wasichana wakiwa wadogo na kuwakataza kusoma. Lakini baadaye mtu akaamua kutumia fimbo ambayo ilikuwa kama ni ya kishirikina ili iweze kama kuwakomesha watu. Sasa nimeongea na director ambaye vile vile ndio mwenye filamu, kwa sababu idea ya filamu naweza nikasema uchezaji na jinsi ambavyo watu wamevaa uhalisia na uhusika, kila kitu kilikuwa ni kizuri, lakini labda utumiaji wa dhana hiyo ya kishirikina, kwa nini ameamua kufanya hivyo na vitu vingine tuweze kujua kuhusiana na filamu hiyo. Hebu tumsikilize director ambaye ndio mwenye filamu vile vile.
Take one and action.